Anaenda kuchunga jamani, eh?
Alafu mama, hata tuvunje miti nikitoka debe tatu watoto yangu na
Mama, nimekumbuka. Na mimi nataka gauni nzuri ili nikipita marafiki zangu wanione.
Msijali wanangu, nitanunulia tu. Nataka mpendeze kweli mwaka huu.
Tena mimi nataka kuvaa ni kiatu cha Wahindi.
Kiatu cha Wahindi?
Yaani mama, mimi nataka ununulie gauni nzuri hata nikipita marafiki zangu wanione. Dada, shikamoo. Jambo.
Shikamoo.
Marhaba. Lakini Halima, mbona mvivu sana mwanangu?
Mama jamani, na wewe. Siku moja moja sio mbaya jamani. Tunasaidizana kazi.
Zakia mvivu huyu. Haya basi mwanangu, haya, pole mwanangu, pole mwanangu, basi pole pole. Watapona. Halima, chukua ndoo kalete maji.
Ah, ngoja mimi nikachote maji.
Kachote maji mwanangu.
Kazi.
Haya.
Mashaka.
Mwingine ndo anaamka, si unaona?
Mimi nasemaga kaka siku hizi ni mvivu. Haya, mbuzi anaenda
Fungua mbuzi. Fungua mbuzi mwanangu kachunge, fungua mbuzi.
Mama, mbuzi wako anakula mahindi ya watu kule, mimi napata kesi.
Ah, wewe wachunge vizuri, funga mbali na mazao.
Mimi ndio nina mbuzi mmoja.
Nenda nao wote.
Mama, sasa nitashikaje mama?
Peleka mbuzi wote malishoni. Wewe nimeshasema sasa.
Ah. Sawa. Hakuna mama kazi gani hapa?
Wao tuko tunanilii jinsi hapa.
Na mwaka huu tunataka tuvunje miti hadi watoto zangu mpendeze kweli.
Nimeshakwambia mimi ni kiatu cha Wahindi.
Yaani mama, mimi nataka gauni nzuri hata nikipita marafiki zangu wanione.
Nyie wote mnavaa hijabu, kila mmoja hijabu.
Mama nenda zangu. Mama naenda.
Hakuna kiatu cha Wahindi. Haya
Mama, mbuzi kisasi, wakati naenda kule kule.
mwanangu, visasi.
Kule umelala kule. Sio unaenda kusema kule.
Na bwana wake upo. Nilivyomuona tukakutanishana macho hivi, mashavu yalimshuka. Aibu! Nikasema yako wapi? Mama kaka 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 sisemi.
Oh, usiongee naye, watakufundisha umalaya, sijui nani. Leo hii yako wapi?
Ndio wapo shangazi. Tubebe maji tuondoke shoga yangu.
Shoga yangu makubwa.
Muda unaenda. Umeamua kunisaidia, si ndio?
Sababu nakupenda shoga yangu.
Tafuta mama Milolo.
Zabari.
Ah, mimi sina habari sijui wewe.
Mimi kwa zangu ufiti tu, nimetoka zangu shamba huko kuangalia.
Nimetoka kushika maji hapo kisimani.
Sasa vipi baadaye unaweza kuwa na muda?
Baadaye, naweza nikawa nao.
Unaweza kuwa na. Basi kwamba tuonane kwa.
Kuna nini?
Wewe njoo tu.
Mbona sipajui?
Eh? Au pajui kiasi tunaenda wote?
Ah, nilikuwa nakudanganya bwana, nitakuja.
Eti.
Haya bwana.
Eh.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Niwahi maana muda huu ndio nilikuwa najiandaa, nitoke niende shamba. Karibu.
Sio mchezo leo.
Ah, leo nataka tushibe mme wangu.
Leo leo kweli umeamua. Leo vijana wanataka washibe.
Haipi kuna debe ndani.
Watoto washibe. Eh? Si unajua tena. Karibu chakula mme wangu. Karibuni wanangu chakula.
Mtafika mboga huko. Eh? Sogeni kidogo.
Utafikia tu. Mwangu mmoja hapa na mkono mrefu.
Ah, bismillah.
Bismillah.
Leo mle wanangu mshibe.
Leo.
Sio mseme auja Aisa mwangalie huko.
Naisa kwa uroho.
Nachungaga sana mbuzi kule nachoka.
Ah, mna lolote kula huko. Mle mshibe wanangu. Ili kesho mwende shamba vizuri.
Kalime huko. Sawa Isa. Na wale mbuzi waangalie sana mbuzi.
Tunaangalia.
Unaacha mbuzi ende kwenye maembe yako huko. Maangalio kazi kula tu. Hapo leo nyama nyamu leo wamekufa sana leo Kibirizi. Wengi sana ziwani nimenunua. Unajua shilingi ngapi hapo? Mke wangu? 2000 wote hao.
Kumbe wengi.
Wewe ni leo ni wamekufa sana nyamunyamu.
Alafu mama, chakula cha leo ni kitamu.
Nimepika mimi mama yenu kama pishi.
Chakula kila siku akipika mama yenu naambia kila siku ni kitamu. Hebu kama angalia.
Mama. Pole mwanangu. Nini Halima? Unaumwa mama? Pole. Pole mwanangu. Nini mwanangu? Una homa?
Bwana mama.
Pole sana mwanangu.
Hata sielewi.
Pole sana mwanangu. Tatizo nini? Unaumwa mwanangu? Niambie mwanangu. Sawa, sio kawaida yako. Mbona uliinuka tu ghafla kwenda kutapika? Tatizo nini? Tatizo nini?
Ghafla tu mama, nimejisikia sio
Dalili ninazokuona nazo mwanangu, naona kama unaumwa umwa. Eh? Una mimba. Ha, hiyo mimba ya nani? Utaniletea shida mwanangu. James huyu huyu namjua mimi. James mvuta bangi, James mcheza kamali, James kibaka. Mtoto unanipenda? Wewe Halima. Halima unamjua babako Simba humu ndani. Nitakosa pa kwenda Halima. Huyo James umeshamwambia? Sasa mwanangu, utabeba mwenyewe. Utajua mwenyewe pa kwenda. Sawa? Utajua mwenyewe pa kwenda. Yaani shule umechagua shule ya mimba. Si ndio? Halima. Halima, Halima mwanangu. Utajuta. Utajua mwenyewe. Hivi Simo, baba
Moja kwa
mume wangu samahani. Nisamehe kwa hili nitakaloliongea mume wangu.
Jambo gani mamako?
Mume wangu. Nisamehe mume wangu.
Niseme mke wangu, nimekufanya nini mke wangu? Mbona unataka kuweka wazi?
Ni hivi mume wangu, nisamehe. Nimeona ni bora nikukute huku shamba.
Tokeni nyumbani. Mbona hutaki kueleweka wazi? Afu jua kwamba hapa mimi hapa niko shambani.
Mume wangu. Sikatai uko shamba. Nimeona ni vyema nikute huku shamba mume wangu.
Kuna nini?
Mume wangu. Halima ana mimba.
Halima na mimba?
Mume wangu.
Kaitoa wapi hiyo mimba? Ah, hiyo mimba kaipata wapi? Eh? Huyo Halima wako huyu unazidi kumdekeza sana. Sasa leo umeona nimeona. Kaita mimba nyumbani. Sasa huyo Halima wako na wewe jioni mtaniona mimi.
Nisamehe mume wangu.
Tena ondoka hapa, pumbavu wakubwa.
Nisamehe mume wangu.
Wewe Halima wewe unaleta mimba nyumbani, mimi natoa pesa zangu unaleta Halima nyumbani. Eti Halima na mimba. Jioni mtakuja kunieleza vizuri. Pumbavu wakubwa nyewe na Halima wako. Washinda leo shenzi kabisa. Mimi nitoa pesa zangu nimsomeshe mtoto wangu. Leo tena naambia sasa Halima na mimba. Si wewe ndio umesababisha. Wajinga wakubwa nyie. Na mtaama hapo nyumbani. Pumbavu, siwezi kukaa na
Ndio kuchunga mbuzi.
Hamjambo.
Shika.
Sisi kuna mbuzi mmoja hapa naona ana mimba mimba.
Eh, hii hapa baba.
Mwangalie sana. Mwangalie sana huyo mbuzi.
Salamu alaykum.
Wale. Habari za kwema. Wanangu, kuna jambo nimeiteni hapa niwaambie, ambalo hilo jambo linatia sana uchungu, hususan hapa kwenye familia yetu. Linahuzunisha sana na linatia aibu. Sijui hata niwaambie nini. Hususan hapa kwenye familia yangu mimi. Halima ni mjamzito. Yes. Halima ni mjamzito. Kumbe wakati sisi juzi tunakula natapia, kumbe tayari ana mimba. Mimi natoa fedha zangu ili watoto wangu nyinyi msome, muwe na maendeleo mazuri, muishi maisha mazuri. Leo hii Halima anakuletea mimba hapa nyumbani. Eh? Wewe Halima, mimba umeitoa wapi? Hutaki kusema? Ni mimba.
Yes.
Alikupa mimba nani wewe mpumbavu?
James baba.
James huyu, James, unajua James hana kazi. James anavuta bangi. James huyu hana kazi yote hapa kijijini. Kazi ni kuzurura zurura tu. Leo James ndio mwana wako wewe. Mwanaume kweli? Wakupa mimba. Sasa sikiliza, natoa amri. Kuanzia sasa hivi sitaki kuona hapa nyumbani kwangu. Nenda kule ule James wako.
Samehe baba.
Fanya funga mdomo wako. Ondoka sasa hivi, mpumbavu mkubwa wewe.
Halima mwanangu, unaleta aibu hapo.
Chukua vitu vyako leo, ondoka.
Utaniponza mimi Halima.
Mpumbavu mkubwa.
Baba msamehe.
Funga mdomo wako na wewe. Wewe ndio ulikuwa unaelekeza hapa. Sikizeni na nyinyi hapa. Msikize vizuri. Mkifuata mwenendo wa dada yenu, nyinyi wote pia nawafukuzeni hapa nyumbani kwangu. Tabakia na simba wangu.
Baba nisamehe Halima.
Pumbavu wakubwa. Nenda kwenye kao. Nikirudi nisimkute hapa. Pumbavu. Nitoe pesa zangu afu mkae tu hapa mniletee mimba hapa nyumbani.
Hii ni aibu, hii ni aibu. Mama, hii ni aibu. Ah ah.
Mama, nataka bembeleze baba.
Abembeleze nini?
Yatima niende wapi mama yenu mimi jamani?
Mama nalifanana baba na.
Nyumbani. Tatizo. Na mimba yangu. Mimba yangu. Sasa imekuja kujaji maana mimi na wewe tuna siku moja.
Ni ukweli James na mimba yako.
Ah. Kwa ndo tatizo hilo. Ndio kusababisha kutoka nyumbani. Sasa mama, maisha yangu yenyewe ya manati bila kwenda shamba huko kuina nipata hata kwale hapa. Sili. Si utaona kama nakunyanyasa hapa.
Nisaidie.
Sawa. Lakini uko tayari kuvumilia maisha ya hapa?
Ndiyo.
Kabisa. Kwa roho moja. Basi sawa. Karibu. Twende. Ingia. Nimeshachelewa. Yaani wewe acha. Wewe inabidi wewe uende shamba. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sema tu tunajua kazi zetu nazo ni ngumu. Minada hii. Ila leo kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata.
Mume wangu, kuna kitu niliokota shambani. Kinang'aa lakini sijui kama ni kinini.
Kitu gani?
Sijui. Wakati nalima nikakiokota, lakini sikujua kama ni kinini, lakini nimekuja nacho.
Tuone.
Pia nimekiweka huko hata sijakinani.
Ndio umekiweka humu. Sio.
Mume wangu, mbona unakishangaa sana au hicho kitu unakijua?
Umeshawahi kuota zile ndoto za kulala maskini kuamka tajiri? Bado? Mke wangu. Hujui?
Mimi sijui kwani ni nini? Mbona unaishangaa sana?
Mke wangu, alimasi.
Almasi.
Yaani hapa inanibidi kwa sababu nilikuwa nimeenda huko mnadani. Nimepatapata kidogo. Hapa inanibidi kesho asubuhi mapema na lile basi lile la alfajiri. Naondoka nalo naenda kuuza mke wangu. Yaani paselewi.
Mke wangu. Yaani hapa kesho tena andaa nguo mapema. Mapema kabisa mke wangu, hakuna kutulia, hakuna kusubiri. Tumewekwa maskini hapa. Ah, usijali mke wangu. Wewe tena. Usijali. Mke wangu. Mke wangu. Mama watoto.
Bye.
Oh.
Mume wangu.
Oh.
Mungu wangu. Hata siamini.
Nini mke? Kwani?
Mume wangu umependeza. Mungu wangu.
Sio mambo ya mjini haya. Habari za hapa.
Karibu. Si wazima. Mume wangu, yaani umebadilika. Kumbe ndio mjini pako hivyo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu mume wangu. Karibu.
Asante.
Yaani umebadilika.
Naona kidogo afadhali eh?
Umependeza. Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Be.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Umenisaidia, nimeenda salama. Nimerudi salama.
Na mimi nashukuru mume wangu, yaani umerudi nikajua yaani mume wangu utanisahau.
Siwezi kusahau. Ila habari njema kabisa, inatakiwa leo tujiandae kesho asubuhi mapema.
Kweli? Na mimi naenda mjini.
Tunaenda wote.
Mume wangu. Kweli?
Kweli.
Mungu mkubwa. Mume wangu, ngoja nikuandalie chakula ule. Siamini hata.
Tunaenda.
Halima, Mungu.
Hebu acha nimekukuta mama.
Zao kwa mwanangu.
Si wazima, sijui nyewe tunaendeleaje.
Hatujambo. Mbona na mitihani mwanangu?
Ila mama, mimi sijataka kukaa mama yangu. Mimi nimekuja tu kuanza babangu, sina safari nataka twende mjini.
Unaenda mjini?
Ndiyo mama.
Mwanangu. Nakutakia kila la heri mwanangu. Mwenyezi Mungu awaongoze safari yenu na mizimu yote ya pande zote mbili mwanangu, pande zote mbili, ubabani, umamani, naomba ikutangulie na Mwenyezi Mungu awe mbele zaidi.
Amina.
Mfike salama, tena usiwe mkali kwa mwanao.
Amina mama. Asante. Amina mama.
Kaeni mjiandae, mje muonane na baba yenu jamani, sawa eh?
Amina mama.
Nitazidi kumwambia baba yenu awe mpole kwako mwanangu.
Amina.
Nakupenda sana mwanangu Halima.
Haya mama.
Safari njema.
Haya mama, unanye baki salama.
Aya mwanangu, nikusindikize kidogo.
Sitonguza mboga mama.
Hapana mwanangu, wewe nenda tu mwanangu. Ufike salama.
Masafari njema.
Mama, ufike salama eh? Dua zote kwako. Alhamdulillah. Nilimkumbuka sana mwanangu jamani.
Sipo ukiuliza tu hapa watakueleza nita sehemu nipo nakuja hapa. Karibu sana. Namba ya simu. Namba ya simu tena mama mdogo. Lakini kasimu kangu kanasumbua dada, mara ukipigiwa kanazima, lakini chukua hivyo hivyo mradi mawasiliano. 0766260876. Ah, shukrani. Karibu tena dada. Ah, sawa.
Sijui kuliko siku maisha.
Wazima kabisa, sijui nyinyi hapa.
Asi wazima. Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, jisikie huru hata usiogope.
Sawa. Lakini lako nimepata tatizo.
Hata usijali. Na kitu nimekuitia lakini hata usijali, hata usishtuke na usiogope.
Ni vizuri nakusikiliza.
Unajua nini? Yaani kiukweli nimetokea kukupenda.
Tokea kunipenda.
Mbona unashangaa?
Niko nashangaa kwa sababu kitu kinachonishangaza naona mazingira mnaoishi hapa hivi ni wakukosa kweli mme.
Hata usiogope na usijali. Mimi naomba tu labda sijui ombi langu sijui unalifikiriaje. Naishi na mwanaume kama jinsi nilivyokuambia, lakini mimi mume wangu simpendi.
Mimi naona dadangu nataka unitie mtegoni.
Hata sikutii mtegoni.
Kwanza kinachoshangaza mazingira, huwezi kuwa na mume afu nipende mimi.
Kawaida, hata usijali, ondoa shaka.
Nasikia siku imeanza mbaya ni ya leo. Mimi naona natafuta matatizo dada yangu.
Sasa matatizo gani? Usiogope, mwanaume kuwa huru.
Au umeniita kuniingiza mtegoni dada yangu?
Ili nikuhakikishie kama ni kweli. Subiri nikuonyeshe. Nakukabidhi hati hapa kwa mikono yangu miwili.
Badilisha ni kazi.
Ili niamini tubadilishe ndio nitaamini.
Hata usijali. Wewe inakuwaje?
Kama utabadilisha nitakubali. Ila kama usipobadilisha ndio nitafanya
Usiogope, sawa? Usiogope. Karibu. Karibu.
Asante. Mpiga hodi muda mrefu.
Hata sijasikia.
Eti.
Karibu.
Ah, naona kuna mgeni.
Je, mume wangu kuna mgeni ndio yule binamu yangu ambaye nilikwambia kwamba anakuja.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie huru. Hapa ni nyumbani kwetu.
Sawa Sawa.
Soma ndani chakula.
Shamwandaliwa.
Oh. Basi lakini mimi naenda ndani kujiandaa, nakuja. Ah, nakuja.
Ah.
Sawa.
Sasa sikia nikwambie. Wewe ni boya tu, sawa? Umekuwa huru.
Poa, hamna noma, mambo si ndo hayo.
Sasa subiri nikamsikilize.
Karibu. Laptop yangu.
Ah, shem. Ya, asante.
Karibu.
Ah, wewe unachelewa sana. Na kidogo nikasiriki.
Eh?
Kidogo nikasiriki. Vipi hapa?
Ah. Niaje?
Sasa
Unakaa tena?
nimechoka.
Ah.
Unajua nimechoka.
Sasa tusichelewe. Tuwahi, maana mwenyewe leo nimelala mpaka nimepitiliza.
Eti.
Inabidi tuwahi. Sasa kalete begi niweke laptop.
Sasa ni shida. Kwa leo tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi?
Ah, tunaenda moja kwa moja mpaka ofisini.
Ah, unajua program zetu inabidi tuzipangilie mapema. Ili tusisumbuke. Sababu jana mimi nimechoka. Yaani vidole vyote vimelala vimechoka.
Ndio kazi zetu zinavyotaka.
Ah, shemu, mzee kwa mweupe. Kazi ya jamaa hapo.
Ah, mbona kawaida. Ah, asante. Ah, shemeji.
Ah?
Ah, bwana tunaona.
Ah, sawa, hamna tatizo. Kazi njema.
Kazi njema.
Ah, twende sasa.
Na mimi namuaga.
Ah.
Ah, shemu.
Eh.
Baadaye na shida.
Ah. Kwa hapa nyumba kwako.
Hamna tatizo lolote.
Mimi nafurahi kwa sababu hawezi
Alafu angalia hata jamaa lake lipalapala kule, nakuja hata alisalimiwa nyumba za watu bwana.
chana nao bwana.
Cheki. Eh?
Chana nao.
Nizapo mama?
Wake kwa dunia kabisa.
Ndio nikwambia ondoa hofu yani hapo umesikia. Niwashe mziki tuburudike hadi tuchoke.
Kweli.